Uwezo wa Mungu na unasahau uwezo wa Mungu kwenye maisha yako kwa sababu hauna maarifa ya huyo Mungu uliyempokea, hauna maarifa ya Mungu uliyemruhusu akae kwenye moyo wako, hauna maarifa kwa habari yake. Na ndo maana siri za Biblia, it is all about maarifa ya kimungu, na ndo pointi ya msingi sana. Watu wana Mungu lakini hawana maarifa kwa habari ya Mungu aliye naye, na ndo maana mnaangamizwa. Ndio maana mnaangamizwa. Kinachokuangamiza sio kwamba Mungu ameenda mbali na wewe. Huyo huyo Mungu uliye naye, huyo huyo Mungu ambaye alimtuma Yesu na ukampokea Yesu kwenye maisha yako. Una maarifa gani kwa habari ya Yesu? Una maarifa gani kwa habari ya wokovu? Vipi kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye ndo msaidizi wa karibu kuliko maelezo?
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji.
Kuna jumbe mbalimbali ama naweza nikasema message mbalimbali ambazo watu wengi sana mmekuwa mkinitumia kwa namba yetu ya madhabahuni. Mungu awabariki sana. Zimekuwa ni message mbalimbali, lakini zaidi sana ni message ambazo ni za mahitaji, lakini ni message ambazo zinahitaji maelezo, zinahitaji ufafanuzi. Watu wengi sana wameshindwa kuelewa baadhi ya vitu. Kwa hiyo imeniwia vigumu sana wakati mwingine kujaribu kukufundisha kwa njia ya message. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inaonekana tu kitu ambacho watu wengi wamekikosa. Maswali mengi ama vitu vingi ambavyo watu wanatamani kupata ushauri ni kwa sababu wamekosa maarifa fulani. Natamani unielewe tunavyoanza taratibu. Kuna maarifa ambayo watu wengi wameyakosa, na hata sikulaumu na siko hapa kwa ajili ya kukulaumu, na ndio maana Mungu amenipa kibali na Roho Mtakatifu amenipa nafasi ili nisogee mbele zako tena siku ya leo, nijaribu kuweka baadhi ya vitu sawa, nijaribu kukuelewesha baadhi ya vitu. Najua kwa sababu ya muda hatutaweza kumaliza vyote, lakini kwa kiasi fulani utakapoendelea kubaki na mimi hapa madhabahuni, day by day nitahakikisha ninaendelea kuachilia baadhi ya maarifa, ninaendelea kuachilia baadhi ya maelekezo ambayo yatakusaidia. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na natamani tuanzie kwanza hapo kabla sijakuonyesha baadhi ya jumbe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kabla sijakuonyesha baadhi ya message ambazo mmekuwa mkinitumia, na sio hapa nataka labda nikuanike ama hapana. Nataka nijaribu kuchukulia mfano mmoja tu, alafu nijaribu sasa kuelezea kwa faida ya watu wengi. Kuna mtu ananielewa? Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Angalia vizuri. Niliwahi kukueleza namna ya kusoma Biblia na kuielewa. Usisome tu kienyeji, jaribu kuangalia kiundani kabisa. Soma kilichoandikwa kilivyoandikwa, utaanza kuielewa Biblia. So yani usisome tu kilichoandikwa kilichoandikwa hivyo hivyo, hapana. Kile kilichoandikwa kimeandikwaje? Kuna mtu ananielewa? Kile kilichoandikwa. Sasa tutapata wakati mwingine wa kufundishana namna ya kusoma Biblia, lakini ukisoma kilichoandikwa namna kilivyoandikwa itakusaidia kupata uelewa mpana sana wa kile Mungu alikuwa anataka tuelewe kwenye hilo andiko ambalo ametupatia. Neno la Mungu linasema, Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea mbele, anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Sasa okay, kabla sijaenda mbele zaidi, naomba tubaki hapa kidogo. Anavyosema watu wangu wanaangamizwa, unatakiwa uelewe kwamba sio watu wengine, ni watu wa Mungu mwenyewe. Manake tunapozungumza watu wake mwenyewe, ni wale watu walioitwa kwa jina lake, wale watu wanaomfahamu, wale watu waliompokea ndo wanaoangamizwa. Na kinachowaangamiza ni nini? Nisikilize, kinachowaangamiza sio tu kutokuwa na Mungu ama kuwa na Mungu, no, kukosa maarifa. Na ni maarifa gani? Maarifa ya kumjua Mungu aliye naye. Mi sijakataa kama wewe haujaokoka, mi sijakataa kama wewe hauendi kanisani, mi sijakataa kama wewe hauna Yesu Kristo maishani mwako, mi sijakataa kama hauna Roho Mtakatifu. No, huenda ukawa na hivyo vitu vyote, lakini una maarifa kuhusu huyo Roho Mtakatifu uliye naye, una maarifa kuhusu Mungu, una maarifa kuhusu Yesu Kristo, una maarifa kuhusu wokovu. Unamuelewaje Mungu? Unajua, nisikilize nikwambie kitu.
Kwa sababu tumekosa maarifa, tumejikuta tunamweka Mungu ndani ya viboksi viboksi. Yaani unaamini tu Mungu anaweza akanisaidia hiki, lakini kwa hapa unaona hawezi akakusaidia. Unaona anaweza akanivusha hapa, hapa hawezi. Ndio maana kuna sehemu unaweza ukamwamini Mungu, alafu kuna sehemu nyingine ukalia. Jaribu kujitathmini mwenyewe. Kwa nini kuna sehemu ulipita na ukamwamini Mungu na akakuvusha, ukaomba vizuri akakuvusha, lakini kwa nini sasa hivi umepita kwenye mazingira mengine, badala ya kumuomba yule aliyekusaidia jana, sasa hivi unalia? Sasa hivi umekata tamaa. Unachokitangaza kwa watumishi madhabahuni ni kwamba mtumishi, nimekata tamaa, sijisikii kuendelea mbele. Lakini wewe ndo yule yule wa jana ambaye kuna vita ulikutana nayo na ukaishinda. Wewe sio wa kwanza kukutana na hii vita, hii vita sio ya kwako ya kwanza. Kuna vita nyingi zimetokea kwenye maisha yako, lakini mbona ulivuka? Okay, kama ulivuka kwenye vita zile, experience ambayo uliitumia na Mungu wako kwenye vita zile, leo hii iko wapi? Iko wapi? Yule Mungu ambaye alikusaidia jana, leo yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anyway, mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Niko hapa kwa ajili ya kukufundisha maarifa mbalimbali ya kimungu, na tuko hapa pia kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu ameendelea kuwa mwaminifu sana kwetu hapa madhabahuni, lakini pia nataka nikukumbushe tu ya kwamba hauko hapa kwa bahati mbaya, uko hapa kwa makusudi maalum kabisa. Mungu alijua kuna kitu unakihitaji kwenye hii madhabahu kwa njia ya mtandao, na ndio maana amekuunganisha hapa. Kama ambavyo adui akitaka kukuangusha kwenye eneo fulani, anaweza pia akakupitisha kwenye kurasa fulani za mitandao. Kama ambavyo adui akitaka kukutega mahali, anaweza akakutengenezea mazingira ya kuingia kwenye mitandao fulani. Kuna watu mnanielewa. Adui anakupeleka kwenye ile mitandao ili avunje imani yako, ili aondoe mahusiano yako na Mungu. Na Mungu ni vile vile, anapotaka kukusaidia mahali, anaweza akatafuta namna ya kukusaidia hata kwa njia ya mtandao. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hii tunamtukuza Mungu kwa sababu kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa njia ya mtandao. Leo hii tunamtukuza Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kusaidia mamilioni ya watu ambao walikuwa wakati mwingine hawaendi kanisani, wakati mwingine walikuwa hawajampokea Yesu, wakati mwingine wapo kwenye nchi ambazo hakuna mahali pa kufanyia ibada, kuna vizuizi vingi sana, lakini hawa watu wameendelea kula chakula cha kiroho kwa njia ya mtandao. Kwa nini nisimwambie Mungu asante kwa ajili ya mtandao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe hauko hapa kwa bahati mbaya. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Uko hapa kwa kusudi maalum la Mungu, na Mungu amekulengesha mahali hapa kwa sababu anajua kabisa kuna kitu unatakiwa ukipate kwenye hii madhabahu ambacho kama hakitakusaidia leo, kitakusaidia kesho. Kwa bahati mbaya sana, kuna mtu anaweza akaona sasa haya mafundisho mbona kama mimi siyahitaji hivi, mimi kama niko fresh hivi kwa sasa. No, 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 no. Listen to me. Nisikilize nikwambie. Wakati mwingine Mungu anaweza akakutengenezea mazingira ya kula chakula leo kwa ajili ya kesho. Sijui kama kuna mtu ana notice ninachokizungumza. Nenda kamuulize Nabii Eliya. Kuna mahali alifika pale kwenye yale mazingira akakata tamaa kabisa, anatamani Mungu tu amchukue amuue. Mungu akatengeneza ratiba ya chakula, alikula kile chakula. Baada ya kula kile chakula, sikiliza kitu ambacho kilitokea. Mungu akamwambia, hey, bado nina safari na wewe. Eliya alitembea umbali wa siku 40 kwa nguvu ya chakula kile kile. Manake siku ya 40 ukimuuliza Eliya, umefikaje hapa kwenye mlima wa Mungu? Atakwambia kwa chakula nilichokula siku 40 zilizopita. Imagine angedharau chakula cha siku 40 zilizopita, manake isingekuwa rahisi yeye kufika kwenye mlima wa Mungu ambapo Mungu alikuwa anataka amsogeze pale ili akakutane naye, wakawe na discussion, wakawe na mazungumzo. Ndio maana unaweza ukadharau chakula cha leo. Kuna mtu tunaweza tukafundisha hapa akasema hii hainihusu bana, hii nitaangalia labda somo la kesho ama somo la wiki ijayo, nitaangalia lini. Listen to me very careful. Huenda kesho yako inatakiwa kupata chakula cha leo, na unaweza ukadharau chakula cha leo ukadhani kinatakiwa kilete nguvu leo, kumbe kinatengeneza mazingira ya kukusaidia kwenye kesho yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba ya msaada madhabahuni ni 0758 70 8804. 0758 70 8804 ni namba ambayo unaweza ukatutumia message, ukatuma voice note, ukapiga simu, na kuna namna tutakurudia tu kwa wakati ili tuone namna gani tunaweza tukakusaidia na tukawa karibu na wewe katika kuhakikisha tunakutengenezea mazingira ya kumjua Mungu wako, ya kumjua Mungu wako. Ni kweli umeokoka, ni kweli unampenda Mungu, ni kweli unaenda kanisani, unaishi maisha matakatifu, lakini una maarifa kwa habari ya Mungu unayemtafuta? Una maarifa? Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Daniel, anasema Daniel 11, anasema bali wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Wamjuao Mungu wao, wamjuao. Unanielewa vizuri? Unaweza ukawa na Mungu lakini usimjue. Nahisi na wachanganya. Unaweza ukawa na Mungu kwa bahati mbaya usimjue. Ndio maana unaweza ukapita kwenye mazingira fulani yasieleweke na ukaanza kulia.
Nisikilize nikwambie kitu ambacho kilitokea kwa Meshach, Shadrach na Abednego. Jaribu kuangalia ule ujasiri, hii habari najua unaijua. Jaribu kuangalia ule ujasiri ambao walikuwa nao wale jamaa watatu, vile ambavyo amesimama kwa mfalme Nebukadreza na hasira ni kali sana. Nebukadreza anatoa tangazo ya kwamba wasujudie zile sanamu pale, vinginevyo wanatupwa kwenye tanuru la moto. Kasome kitabu cha Daniel, kina maelezo ya kutosha. Lakini wale jamaa ninachokipenda, walimuelewa Mungu wao na walimjua. Yani hawakuwa na Mungu wa kupapasa papasa, walikuwa na Mungu anayemjua. Na ajibu ambalo waliliachilia kwa Nebukadreza kama mfalme, walimwambia hey, listen mfalme, tunakuheshimu sana, lakini sisi hatutasujudia hii sanamu uliyosimamisha. Yuko Mungu tunayemsujudia, hatutasujudia sanamu, lakini pia hatutaogopa huu moto. Hata kama utatutupa ndani ya huu moto, tunajua yuko Mungu atakayetuokoa na mkono wako, lakini hata kama asipotuokoa bado hatutasujudia sanamu. Listen to me. Si kama unawaelewa hawa jamaa kama mimi ambavyo mpaka nasikia mwili unasisimka. Wanamwambia Nebukadreza, sikiliza, tunajua Mungu atatuokoa na huu moto uliotengeneza, lakini hata asipotuokoa, no matter what, hatutapigia magoti sanamu, hatutapigia. Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu uwe na amani. Manake ukikosa amani na ukiona hauna amani sometimes kwenye mazingira yako, kuna kiwango cha kumjua Mungu kimepungua ndani yako. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia vitu vya msingi. Kuna kiwango kimepungua, na ili ufanikiwe zaidi unatakiwa uongeze kiwango cha kumjua Mungu wako. Watu wangu wanaangamizwa lack of knowledge, kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. Manake maarifa ndo yangekusaidia usiangamizwe. Unaweza ukawa na Mungu na ukaangamizwa. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu hauna maarifa ya huyo Mungu, hauna maarifa wa kumtumia kwenye situation zako. Wengine mna Mungu lakini bado kuna mazingira mnaishi ya mahangaiko, ya mateso, ya shida. Sisemi kwamba duniani hakuna hizo pandashuka, zipo, lakini Mungu wako yuko upande gani kwenye mazingira unayopita? Nenda kamuulize Daudi wakati anaandika kwenye Zaburi 23, anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sita ogopa mabaya. Anajithibitisha hivyo kwa sababu anajua gongo lake na fimbo yake vyamfariji Daudi. Anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji, kwa hiyo sitaogopa mabaya. Sijui ninapita kwenye maji mengi, no, hayo maji hayatanigarikisha. Sijui ninapita kwenye moto mkali, no, hata mwali wa moto hautaniunguza. Kwa nini? I know my God, ninamjua Mungu ninayemtumikia. Kuna wakati tunapita kwenye mazingira tunasahau uwezo wa Mungu, na unasahau uwezo wa Mungu kwenye maisha yako kwa sababu hauna maarifa ya huyo Mungu uliyempokea, hauna maarifa ya Mungu uliyemruhusu akae kwenye moyo wako, hauna maarifa kwa habari yake. Na ndo maana siri za Biblia it is all about maarifa ya kimungu, na ndo pointi ya msingi sana. Watu wana Mungu lakini hawana maarifa kwa habari ya Mungu aliye naye, na ndo maana mnaangamizwa. Ndio maana mnaangamizwa. Kinachokuangamiza sio kwamba Mungu ameenda mbali na wewe. Huyo huyo Mungu uliye naye, huyo huyo Mungu ambaye alimtuma Yesu na ukampokea Yesu kwenye maisha yako. Una maarifa gani kwa habari ya Yesu? Una maarifa gani kwa habari ya wokovu? Vipi kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye ndo msaidizi wa karibu kuliko maelezo? Lakini sometimes unapitia kwenye mazingira ya upweke, na unapita kwenye upweke kwa nini? Kwa sababu haujajua Roho Mtakatifu anaweza akakava hilo gepu. Watu leo hii kuna watu wakiondoka kwenye maisha yenu mnadhani mmemaliza, na watu wengi sana mimi nashindwa kuelewa. Hata sio kwamba sina moyo wa huruma, no, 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 I'm very okay kabisa, lakini kuna watu bado mmeendelea kubeba manunguniko kwenye maisha yenu. Yani mtu akija madhabahuni sometimes it is okay, sawa, nakupa pole, lakini sometimes jaribu basi kusimama kwa miguu yako miwili, maisha yaendelee. Wengi wanakuja wanalalamika, mtumishi, unajua pia mimi ni yatima, unajua mimi wazazi wangu walishafariki. It is okay, it is okay. Sasa wameshaondoka. It is okay. Simama vizuri na Mungu akusaidie, lakini hiyo isiwe excuse, isiwe excuse. Kuna watoto leo hii wanatoka hospitali wamezaliwa, hawana wazazi, wamemwacha mama maiti. Vipi kwa habari ya wewe ambaye tayari ni mtu mzima, una miaka 10, 20, 30 na wengine mpaka mmeingia kwenye ndoa, lakini mpaka leo bado tu una lafudhi na una lugha tu ya uyatima, ya uyatima, ya uyatima. No, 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 no. Na hawa watoto wadogo tu waambie nini? Ambaye hamjui baba, hamjui mama, analelewa tu na ndugu baki. Si kama unaelewa ninachokizungumza. Isiwe sababu, isiwe sababu. Tengeneza mazingira ya kumjua Mungu wako. Tengeneza mazingira ya kuwa na maarifa kwa habari ya Mungu uliyemchagua. Yeye ndo baba. Anavyozungumza anasema mimi ni baba wa yatima. Okay, sasa kama ni baba wa yatima, mbona unalalamika kwamba hauna wazazi, sijui hauna ndugu, sijui hauna nini? Unasahau kwamba kuna maarifa unayotakiwa kuyajua ya kwamba yuko Mungu ambaye ndo baba yangu mimi yatima. Yuko Mungu. Manake kama Mungu anajitambulisha kwako yatima, manake yeye ndo provider kwa kila kitu. Sijui kama unahitaji ada, zungumza na yeye. Maana ya baba ni responsibility. Ndio maana Mungu akajiita baba kwetu yatima, Mungu akajiita baba kwetu sisi, maanake ni responsibility. Ameamua kuchukua majukumu kama baba kwako. Una shida gani? Una tatizo gani? Una shida ya kifedha, kiuchumi? Zungumza naye, ana provide, yeye ni provider, neno la Mungu linasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Natamani niendelee kukubakisha kwenye swala la maarifa. Wanaoangamizwa, Mungu anasema ni watu wangu, na wanaangamizwa kwa sababu hawanijui. Niko nao lakini hawanijui. Na kumjua Mungu inahitaji bidii, sio ndoto. Yaani sio tu unalala, unaota, unaamka, unajikuta unamjua Mungu to the extent, wala hapana. Haitokei hivyo, haitokei hivyo. The more unaendelea kuweka bidii na juhudi, bidii na juhudi, bidii mara kwa mara, mara kwa mara, unajikuta akili yako inafunguka. Akili yako ikianza kufunguka, maarifa ya Mungu yanaongezeka. Unaanza kujikuta unamjua Mungu kwa upana sana. Ukishamjua Mungu kwa upana sana, maana yake wewe hautakuwa na changamoto ambayo inaweza ikakuzidi. Sio kwamba hazitakuwepo, zitakuwepo, lakini utakuwa covered na msaada wa Bwana, kwa sababu Mungu hamsaidii mtu. Okay, sio labda nitafute lugha nzuri inaweza ikakusaidia. Kitu usichokijua hakiwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Imagine unaishi kwenye nyumba, nitoe tu mfano unaweza kukusaidia. Unaishi kwenye nyumba ambayo iko full kabisa, ina light na power, umeme upo kabisa, lakini kwa sababu haujui namna ya kuwasha taa kwenye switch, utalala giza. Lakini unalala giza sio kwamba hiyo nyumba haina umeme. Hiyo nyumba ina umeme, lakini umekosa nini? Umekosa maarifa ya kutumia umeme uliopo kwenye hiyo nyumba ili uwashe taa. Hapo ndo tunapopishana. Watu wengi mnalala kwenye giza, wenzenu tunalala kwenye nuru. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunajua pa kuwashia taa, kwa sababu nyumba tayari ina umeme. Unaweza ukawa na gari nyumbani kwako, lakini unaweza ukawa unahangaika na mambo ya usafiri. Kwa nini? Sio kwa sababu hauna gari, gari lipo, lakini maarifa ya kulitumia hilo gari kwa ajili ya shughuli zingine hauna. Hauna. Manake unachotakiwa ni kufanya nini? Sio kulala na kuota alafu unaamka unaenda kuendesha gari. Lazima ukajifunze kwa habari ya gari. Lazima ukajifunze, ingia barabarani, fundishwa. Lazima uwe na mwalimu akupe maelekezo kwa habari ya kuliendesha. Lazima upate mafunzo. Baada ya hapo tunakutana barabarani tukiwa wataalamu kabisa, tunasafiri maeneo maeneo, lakini tulitoka kwenye mafunzo. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu atusaidie sana. Hiki kinaweza kisiwe kitu chepesi sana, lakini ninawaombea tu kwa Mungu. Roho Mtakatifu awasaidie. Roho Mtakatifu awasaidie. Kilichokosekana ni maarifa. Sasa ukiangalia tu mstari unaoendelea hapo mbele, watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Angalia mstari unaoendelea hapo mbele, Mungu anasema hivi, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Sasa mimi na wewe tujiulize hili swali. Mimi nimekataa maarifa, kwa nini Mungu anikatae mimi? Kuna uhusiano gani kati ya Mungu na maarifa? Si kama ukisoma ile andiko nalielewa, sijajua. Kuna uhusiano gani kati ya Mungu na maarifa? Kwa sababu mimi ninakataa maarifa, alafu Mungu ananitangazia kwamba ananikataa mimi. Kwa nini Mungu anikatae mimi wakati mimi sijamkataa yeye, nimekataa maarifa? Ni kama ananipa kesi moja nzito ambayo nashindwa kuibeba. Mungu sijamkataa yeye, mimi nimekataa maarifa, lakini Mungu ananikataa mimi. Anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu. So unaweza ukaelewa. Anasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Imagine, huku kusahauliwa kunaenda kizazi na kizazi, hakutaishia kwako. Mungu anakaa kimya mpaka kwa uzao wako. Kwa nini? Kwa kosa moja dogo tu la kushindwa kuzingatia maarifa ambayo Mungu anayaachilia kwako ili umjue zaidi, ili umjue zaidi. Sasa nilisema nitakuonyesha message moja nikufundishe according kutokana na huo ujumbe, lakini naona muda unazidi kwenda. Lakini mtu wa Mungu, kati ya vitu unatakiwa kuvizingatia kwenye maisha yako ni maarifa. Mimi nakueleza ukweli, black and white, ni maarifa. Unaona unaomba haujibiwi, haujajua maarifa unayotakiwa kuyatumia kwenye maombi. Unaona unatoa sadaka haujibiwi, haujajua maarifa unayotakiwa kuyatumia kwenye sadaka. Unaona unafunga hamna matokeo, haujajua maarifa unayotakiwa kuyatumia kwenye kufunga, kwa sababu kila kitu kina kanuni zake, na hizo kanuni ni principle, principle knowledge. Hayo ndo maarifa ambayo unatakiwa kuyajua. Wewe unafungaje? Nenda kaangalia kitabu cha Isaya anavyoeleza kwa habari ya maana halisi ya mfungo. Saumu yenu ndiyo hii. Mungu anajaribu kutueleza pale. Nenda kaangalie maombi yanavyotakiwa kuwa. Kwa nini Biblia inatuambia mnaomba vibaya? Okay, kuomba vizuri ni kupi? Kwa njia gani? Kwa utaratibu gani? Lakini watu tunashindwa kuzingatia. Kama Biblia inasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya, kwa nini tusikae kwanza kabla ya kuomba? Tusikae kwanza, tujifunze kuomba vizuri, alafu ndo tuingie kuomba. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa nini unaendelea kuomba wakati unaomba vibaya? Sentensi ngumu, najua. Najua sentensi ngumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini unaendelea kuomba wakati unaomba vibaya? Si unanielewa? Kwa nini unaendelea kufunga wakati unafunga vibaya? Na kwa nini unaendelea kutoa sadaka wakati unatoa sadaka vibaya? Kwa sababu kufunga vibaya kumeelezwa kwenye Biblia, kuomba vibaya kumeelezwa kwenye Biblia, kutoa sadaka vibaya kumeelezwa kwenye Biblia. Kila kitu kimeelezwa.
Na kama kimeelezwa vibaya, kuna sehemu zingine zimeelezwa vizuri. Manake mfungo mzuri ni wa aina hii, kuomba vizuri ni kwa aina hii, sadaka nzuri inayokubalika mbele za Bwana ni ya aina hii. Lakini watu tuna ignore maarifa, tunadharau maarifa, alafu tunaendelea tu kujifanya tunapambana na maombi na mifungo na sadaka, tunapambana, tunapambana, lakini ndo maana tunashindwa kuona matokeo ya kile tunachokifanya, kwa sababu hatufanyi kwa usahihi, hatufanyi kwa usahihi. 0758708804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ulichokosa na unachotakiwa kukipata ni maarifa. Wewe ukiyakataa maarifa, Mungu anakukataa wewe. Imagine, imagine, Mungu anakukataa wewe. Ni tatizo kubwa. So kwa nini unaendelea kufanya cha Mungu unachokifanya kama hauna maarifa ya kuyatumia kufanya kile cha Mungu unachotakiwa kukifanya, ili ukifanye kwa usahihi na uone matokeo? Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Nataka nikufundishe na nikusaidie, kwa sababu kwa nini unaendelea kuomba wakati unaomba vibaya? Manake lazima tujue kuomba ili tuombe vizuri. Lazima tujue kutoa sadaka ili tutoe vizuri. Lazima tujue kufunga ili tufunge vizuri. Lazima tujue kumtafuta Mungu kwa usahihi ili tumtafute vizuri. YouTube channel kila siku usiku, Siri za Biblia. Tuna maombi na maombezi, lakini pia tunafundishana neno kama hivi, ili tunapoingia usiku kwenye maombi at least tujue tunaombaje na tunaomba vitu gani na tunamuomba nani, kwa sababu neno la Mungu kwenye Waebrania 11:6 anasema kila amwendeaye lazima ajue yupo, lakini huwapa thawabu. Manake pia unavokosa hivi vitu viwili lazima utachanganyikiwa kwenye maombi yako, lazima utachanganyikiwa. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom mtu wa Mungu.
Usinipite Mwokozi,